Mheshimiwa mbunge akiwa katika ziara ya mikutano katika vitongoji, wananchi wao wana mwitikio mkubwa na kufurahia ujio wake.
Haya, kampe mama wa Yanga pale.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Ngassa oye! Tunaomba kura zenu. Kura tumpe Ngassa.
Haya, naitwa mama nani?
Mama Rosi.
Mama Rosi. Haya, Mama Rosi, umesikia hiyo treni tuliyosema imejengwa? Eh? Inaitwa Standard Gauge Railway. Haya, sema Mama Rosi, Standard Gauge Railway. Haya. Haya,
Hebu rudia.
sema inaitwa Standard Gauge Railway.
Standard Gauge.
Haya, pigeni makofi.
Kijana wa zamani, mzee wa sasa, mzee Yora Mkengi Jilala.
Ehe. Unakaa kitongoji gani?
Nakaa kitongoji, balozi wangu ni huyu hapa, nakaa kule mtaa wa magereza kule.
Hapa hapa Kamando.
Sasa usumbufu nauona mimi ni kuhusu upande wa umeme.
Ndio.
Upande wa umeme sijui wana shinikizo la namna gani, kwa sababu wanakuwa kama sijui wamepatana na watu gani, kidogo wanachukua unazimika umeme. Ukitaka labda ukaizimishe ile redio isije ikalipuliwa na umeme utakaporudi, unakuta wamewasha tena. Wanakuwa na mtindo upi? Wanakuwa na mapatano yapi? Matengenezo gani yale ya dakika 3 inawaka, dakika 4 inazimika tena. Inakuwa matatizo gani yapo juu ya umeme? Na swali hilo.
Haya. Haya mzee, asante sana, tumelipokea swali lako. Sasa mzee, kwanza nikupe pole. Sawa mzee wangu? Mara tipu umeondoka. Unaenda kuzima redio, umeme unawaka ukiwa pale pale. Unashtuka, unaruka. Mpigeni makofi mzee. Jamani, la si la. Simuona la ya mikutano eh? Yaani mzee anatupa burudani, katuongezea na siku za kuishi. Mpigeni makofi kwa wingi. Sasa mzee wangu, kwanza pole, lakini kulikuwa na hiyo changamoto ya kukatika umeme mara kwa mara, kwa sababu tulikuwa bado tuna swala la mgao na umeme ulikuwa hujakamilika vizuri kuingia kwenye line. Kwa sasa lile bwawa la Mwalimu Nyerere limeshakamilika na mashine mbili, kila moja ina megawati 250 zimeshaingizwa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo maana yake sasa hivi tuna umeme wa uhakika. Haya yanayokatika sasa hivi ni matengenezo madogo madogo yanayoendelea mtaani. Unakuta kuna sehemu nguzo imedondoka, transformer imeharibika, au kuna wateja wakubwa wanaunganishiwa, wateja wengi wanaunganishiwa umeme au wateja wachache, lakini ni matatizo ambayo ni ya mpito. Sawa mzee wangu? Lakini tumeshatoa maelekezo sisi wakati wa bunge la bajeti kwamba TANESCO inapokuwa inakata umeme itoe taarifa kwa wananchi. Na wao nimewaambia kama nilivyowaambia wa mamlaka ya maji, wewe unapojisajili kuletewa umeme unaandika namba yako ya simu. Waanze kuwa wanatoa taarifa kwa wananchi kupitia message kwamba leo tutakata umeme saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa ajili ya matengenezo ya laini kuu. Kwa hiyo muda si mrefu mtakuwa mnajulishwa. Sawa mzee wangu? Haya.